Naam, karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia ugonjwa wa kisukari, hasa wakati huu ambapo ulimwengu unajitayarisha kuadhimisha siku ya kisukari, siku ya tarehe 14 ambayo ni siku ya Jumamosi, na tuko naye Faith Mong'are na pia tuko naye Daktari Victor Ng'anyi wakituhamasisha kuhusu ugonjwa huu wa kisukari. Faith, unapoangalia hata wagonjwa ambao unawahudumia au wale ambao wanakuja kwako kutafuta ushauri, unadhani Wakenya wamehamasishwa ifaavyo kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari?
Bado Wakenya hatujahamasishwa vifaavyo juu ya ugonjwa wa kisukari. Tunaishi jinsi haistahili.
Naam, endelea na kupata
Okay, tunaishi jinsi haistahili. Unapata jinsi inavyostahili, jinsi inavyostahili sivyo tunavyoishi. Tunaishi kinyume ya jinsi tunavyostahili kuishi. Kama kula chakula
ambavyo. Naam, endelea. Nilitaka kuuliza ambao tunaishi vipi ambavyo haistahili. Ni nini tunafanya ambacho hakistahili?
kula chakula, tunakosa kula chakula jinsi inavyostahili. Unapata Wakenya wa kawaida tukikula breakfast, tukila chamcha, tunakaa bila kula tena chakula hadi jioni, ama hiyo siku nyingine ndio tunaweza kula chamcha. Na hiyo hivyo sivyo ipasavyo. Tunafaa kula vyakula vitatu kwa siku: chamcha, cha mchana na cha jioni.
Hebu tueleze hapo zaidi, kwa sababu ni wakati ambapo tumeona watu wengi wanajali sana uzito wa mwili, hawataki kunenepa kuliko vile ambavyo wao wanataka, na ndiposa tunaona watu wengi wanajinyima hata vyakula ambavyo wanakula. Hebu tuambie hilo linaathiri vipi mwili, hivyo kuchangia katika mtu kupata ugonjwa wa kisukari?
Ukijinyima chakula haimaanishi unakula vizuri ama unaishi vizuri. Kwenye sahani yako unafaa kuwa na mboga iwe nusu sahani, uwe na protein yenye kwa niseme robo sahani, alafu nayo starch. Starch ni mfano wa starch ni mchele, wali, mchele, ugali. Hizo ndio mfano wa starch. Nazo hizo hazifai kuwa nyingi jinsi tumeonyeshwa kwenye familia zetu tukiwa tunalelewa. Inafaa kuwa na kiwango kidogo. Ukila hivyo utakuwa umekula sawa. Na usisahau kunywa maji na usisahau kula matunda.
Daktari, endeleza na matunda eh?
Na usikose kula chakula.
Daktari, tunapoendeleza katika suala hilo ambalo Faith ameliibua, tuambie vyakula tunavyokula vinachangia vipi katika mtu kupata kisukari? Hebu tuambie viwili hivi vinaambatana vipi?
Kwanza kabisa chakula unachokila basi itatumika kwenye mwili wako itatumika kutengeneza kupa nguvu ama itawekwa katika mwili kama ile tuseme fat, adipose tissue. Na wakati ambapo umenenepa kidogo, na sijui nitasema kwa njia gani ambayo iko politically correct, lakini ile hormone katika mwili yako ambayo inapunguza sukari katika damu haifanyi kazi vizuri, na utapata kwamba una develop kitu kinachoitwa insulin resistance. Kwa hivyo uzito ukiongezeka, basi uwezekano wa kudhibiti sukari katika mwili unapungua, na ni kitu ambacho kimeonekana kwa muda mrefu, na ukiweza kupunguza uzito, basi vivyo hivyo utaweza ukapunguza adhara za ugonjwa wa sukari ama kuibuka kwa ugonjwa huo katika mwili wako. Vile vile ni wazi kwamba wakati unapokula pizza, unakula nyama ya kuchoma, zile kuku ambazo zimewekwa katika mafuta ya kuchoma, vyakula tamu tamu bila mazoezi na bila kuangalia viwango ambavyo tunavila, basi uzito unaongezeka. Lakini pia Zubeda, ningependa kuzungumzia kidogo tu hamasisho katika nchi yetu, na ukisikiza takwimu ambazo ulizisoma katika ile poll ambayo unaifanya, 4% wa Kenya wanasema hamna haja ya kujipima ugonjwa wa sukari. Asilimia 39 peke yake ambao wamewahi pima ugonjwa wa sukari, na inatuonyesha kwamba kuna a big gap ambayo tunapaswa kuifunga kwa educating the public, kwa maana Ugonjwa kama ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao inakuadhiri kimya kimya, lakini kwa hakika inakuadhiri pabaya au pakubwa. Na jinsi ya kuidhibiti ni kuitambua mapema, na utaitambua mapema kwa kupimwa na kujua kwamba kupimwa ni muhimu kwako. Basi kila mwaka ama baada ya miaka miwili, fika hospitali upime, ujue hali yako ya kisukari, kwa maana ukigundua mapema utaidhibiti vilivyo na utabadilisha kidogo mwendo wako, iwe katika lishe ama kwa njia nyingine ama kwa mazoezi, ili uweze ukapata kudhibiti ugonjwa huu mapema kabla haijaadhiri roho na viungo vingine.
Ni kumaanisha kisukari ambacho ugonjwa wa kisukari ambao unasababishwa na mtindo wa maisha hauna dalili zozote?
Kidogo utapata wale watakuwa na dalili, lakini watu wengi hawatatambua dalili hizo kwa maana hatujahamasishwa kutosha katika kulingana na ugonjwa huu. Kwa mfano, kuna dalili kama vile kusikia kiu unaozidi ama kutoa makojoo zaidi, kuamka katikati ya usiku kwenda kujisaidia haja ndogo, na pia kuna dalili zingine kama uchofu, na ukiendelea sana utapata viungo vikiwa vinaanza kuathiriwa, utapata kwamba labda huhisi vizuri katika miguu, macho hayaoni vizuri, roho inaanza kuwa na adhara mbalimbali, na ishara hizi zote zipo, lakini bila kujua kwamba unachohisi ni dalili ya ugonjwa wa kisukari, utadhani kwamba labda ni kurogwa ama ni kuchoka kazini ama maneno mengine tofauti, ilhali ungalijua kwamba kuna dalili hizi, pia ungepimwa mapema na uweze kuanza kupata matibabu. Pili, tusingoje dalili, kwa maana wakati dalili zinaanza kujitokeza inamaanisha kwamba ugonjwa wenyewe umeenea sana, na ndiposa tunasema kwamba ni vizuri kuhakikisha kwamba baada ya miaka miwili ama kila mwaka fika hospitali upimwe, na sio test ambayo iko na bei ya juu sana. Mara nikidhani karibu shilingi 100 ama 200 kila mwaka ni kitu ambacho unaweza ukafanya.
Faith, nikirudi kwako, kwa wale ambao unawahudumia upande wa jinsia na umri, ni kina nani ambao unaona wameathirika pakubwa tunaposhuhudia idadi kubwa ya watu ambao wameathiriwa na ugonjwa wa kisukari? Faith, unanipata? Kidogo ni kana kwamba Faith hanipati. Daktari, nirudi kwako kwa kuangalia takwimu za wale ambao wanafika hospitalini kushughulikiwa ugonjwa huu kwa asilimia tuseme jinsia na umri, ni kina nani ambao wanaonekana kuathiriwa pakubwa?
Ile type 1 diabetes pakubwa utapata kwamba inajitokeza kama bado mtu yuko mchanga, na hii sio, haiambatani na jinsi mtu alivyoishi, ni kitu ambayo inalingana na zile chembe chembe ama DNA katika mwili, na pia unaweza tuseme ukazirithi kutoka kwa wazazi na inajitokeza hapo awali. Lakini ile type 2 diabetes hivi sasa inajitokeza kwa umri ambao unateremka kila wakati, lakini hapo awali ni ugonjwa ambao ilikuwa inaonekana sana kwa wale ambao wana umri ambao umeenea zaidi ya miaka 40, ambapo sasa unaona maisha yanaanza kuwa mzuri, mtu anaanza kunenepa kidogo. Ni muhimu kusema kwamba hivi sasa ugonjwa wa kisukari tunachoita type 2 diabetes inajitokeza hata kwa watoto ambao bado wako wachanga sana, na hata hapo utaona inaambatana kidogo na uzito wa mwili ambao unajitokeza kila wakati. Na zile lifestyle changes ambazo tumekuwa nazo, kwa mfano hivi sasa watoto hawaendi nje tena kuendesha baiskeli, hatuendi tena kutumia mng'are, sisi tunatumia zile video game to katika social media, tunaona televisheni, kuambatana moja kwa moja na pizza na chakula tofauti. Basi utaelewa kwa nini katika bara la Afrika ambapo hapo awali idadi ya ugonjwa huu ulikuwa chini, hivi sasa inazidi kupanda.
Na unapozungumza kuhusu kurithi kutoka kwa familia, je, mtu ambaye hajatoka kwa familia ambayo imeshuhudia kisa cha ugonjwa huu anaweza pia kupata ugonjwa wa kisukari au ndiye ameupata ugonjwa huu peke yake katika familia pasina kurithi?
Bila shaka, kwa maana sio kila mtu ambaye anapata ugonjwa huu inatokana na urithi, na pia ni wale wachache tu ambao kuna uhusiano wa kifamilia. Kwa maana kwa watu wengi sana Utapata kwamba ni jambo la kuseme lifestyle kidogo, utapata kwamba ni mmoja wawili, haswa wale ambao wamepata ile type 2 diabetes kidogo. Na mara nyingi sio urithi, na utapata kwamba hata katika mtu ambaye ako katika familia ambayo kuna ugonjwa wa kisukari, akiishi maisha yake kwa njia ambayo iko sawa bila kuchukua zile hatua ambazo zinakuwa recommended na madaktari, utapata kwamba ugonjwa huu unapungua.
Na mtu akiupata, tuseme umetokana na mtindo wa maisha, akibadili mtindo wake wa maisha, ugonjwa huo unaweza kuisha, anaweza kupona.
Ni jambo ambalo tunasema ndio na la. Na namaanisha nini? Ukipata ugonjwa wa kisukari, kuna jinsi tofauti unavyoweza kudhibiti kiwango cha sukari katika damu yako. Cha kwanza kabisa ni ikiwa idadi ya kiwango cha sukari iko chini kidogo, unaweza ukabadilisha mtindo wa kimaisha, upunguze uzito, ufanye mazoezi, na utapata kwamba kwa just those steps ile kiwango cha sukari inafika ile normal range, na basi unakuwa kwamba uko sawa. Lakini kuna wale ambao ugonjwa ukishaanza, hata wakichukua hatua hizi, basi lazima bado kiwango cha sukari iko juu na inabidi watumie dawa au watumie insulin. Ingawaje bado ni muhimu kuchukua hatua za kubadilisha mwenendo katika maisha, kwa maana usipofanya hivyo basi ile changamoto inayotokana na ugonjwa huu itakuwa juu zaidi. Kwa mfano, ikiwa ungehitaji tu dawa kama ungefanya mazoezi, lakini ukose kufanya mazoezi, uzidi kula chochote ambacho unachopenda, utapata kwamba hivi sasa dawa haitoshi, inabidi utumie insulin. Na tofauti kati ya kutumia dawa peke yake na kutumia insulin ni tofauti kubwa sana, kwa maana insulin huenda itabidi unajidunga kila siku, na kama unaweza kaa kando na jambo kama hilo, ni muhimu ufanye hivyo.
Na tunapoangalia, kwa sababu umetutajia sana kile ambacho kimechangia pakubwa ongezeko la ugonjwa huo humu nchini ni mtindo wa maisha, vyakula tunavyokula, ukosefu wa mazoezi. Je, kuna vitu vingine ambavyo pia vinaweza kuchangia na kumsababisha mtu akapata ugonjwa huu? Kwa sababu kipindi hiki cha corona tumeelezwa kwamba kuna watu wengi ambao wamefika hospitalini hawakuwa na ugonjwa huu, lakini baada ya kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo wamepatikana na ugonjwa wa virusi vya ama ugonjwa wa kisukari. Je, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kuchangia? Na wakati ambapo mtu anapatikana tuseme na virusi vya korona kisha hathibitishwi kuwa na ugonjwa wa kisukari, nini hasa ambacho kinasababisha hali hiyo?
Kwa kweli ni jambo ambalo limeonekana kila mahali, na kuna utafiti ambao umefanyika katika mkoa wa Wuhan pale nchi ya Uchina ambapo ugonjwa huu ulianza nadhani mwezi wa 7 mwaka huu, ambao waliona kwamba wagonjwa wengi sana ambao walikuwa na lazwa hospitali kutokana na ugonjwa wa corona walikuwa na sukari ambayo ilikuwa imepanda sana, na wengi wao walikuwa wanapatikana ugonjwa huu mara ya kwanza, kumaanisha kwamba ugonjwa huu hawakuwa na ugonjwa wa kisukari, lakini kutokana na corona basi sukari ikawa ikapanda zaidi. Na nikidhani asilimia ya wale waliokuwa katika utafiti huo ilikuwa karibu asilimia 29, which is about 1/3, kulinganisha na idadi ya watu ambao wako na ugonjwa wa corona katika Uchina ambao ni 12%. Inamaanisha kwamba ugonjwa wa corona yenyewe inasababisha sukari kupanda kwa mtu ambaye hapo awali hakuwa na ugonjwa wa sukari. Na sababu gani? Zile responses za mwili kwa adhara kubwa ama changamoto kubwa kama ugonjwa kuu kama corona ni kutoa hormones tofauti, na hizi hormones nyingi zao zinaitwa stress hormones ambazo zitafanya sukari itolewe kwa wingi, na hii ndio sababu tunao kwamba watu wengi sana ambao kawaida hawana ugonjwa wa sukari wanapatikana na ugonjwa wa sukari wakati wa corona. Na pia kwa bahati mbaya, wakati sukari inapopanda katika ugonjwa wa corona, basi ile outcome pia sio nzuri, na ni vizuri kuelewa kwamba kuna changamoto hii katika jamii hivi sasa.
Tutarudi na mengi zaidi mtazamaji, tunapumzika kisha tutarudi na maswali yako zaidi kwa wageni wetu studioni hii leo, na kusihi usiondoke.